Subscribe Miujiza TV.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni miaka 14 ya huduma, hongereni.
Naam, tunamshukuru Mungu kwa kweli ametuwezesha kabisa.
Safari ya kuanza huduma wakati unaanza ilikuwaje? Mabonde, milima, kwa ufupi kidogo zungumza na watazamaji wetu waone jinsi ambavyo watumishi kweli mnapambana kwa ajili ya jina la Kristo.
Ilikuwa changamoto, tulianzia kwa mtu kwa nyumba yake. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alitukaribisha kwake, tulifanyia hapo. Lakini muda mwingine unakuta yeye mwenyewe sasa ana jambo la kufanya kwenye iko chumba. Sasa muda mwingine inabidi msubiri mambo mengine yaendelee kwanza afanyike. Tukaweka hema nje yake. Unakuta ibada inataka kwenda, kuna maharage yanachemshwa kwenye ile madhabahu. Ilikuwa sio kazi ndogo, ilikuwa ni hatari mno. Lakini tunamshukuru Mungu tukapambana, Bwana akatuwezesha. Lakini mabonde kweli yalikuwepo. Tena ni mengi. Hata sasa anaendelea, lakini si kama tulikotoka. Ilikuwa ni mabonde kweli. Tulihamia hapa, tuliweka katurubai, kalichanika chanika chini, tulikuwa tumeziba na mabati, wasemaje nyumba ya uganga. Sasa pale kwa waganga tu hamna lolote, lakini tunamshukuru Mungu hata leo hakika tumesogea.
Kumtumikia Kristo kuna gharama zake, kwa maana kwamba kujitoa, lakini pia kuwachunga kondoo inapitia changamoto sana watumishi wa Mungu.
Na
Kwanza tuwape hongereni, lakini pia unaweza kuenda vipi kwa watumishi wale ambao wamevunjika moyo kuweza kuwarudisha kwenye mstari? Mchungaji, tupate experience kidogo.
huwa kuna utaratibu wa kufanya. Kuna wakati mwingine haumuoni ibada ya aiza 5, 6, aiza 3. Kwa hivyo kuna utaratibu nimejipangia kwamba kwa kila mwisho wa mwezi kuna Jumanne na Jumatano ya mwisho wa mwezi huwa natembea kwa nyumba zao. Kwa hivyo kuna wengine hapo unakuta wapo Kivule, Kisarawe na wapi, ni wa mbali mno, wako hapo wanaabudu, wengine Chanika. Sasa nilichofanya zile siku mbili wanazunguka hadi kwenye majumba yao kujua kwa nini uonekane, kuna nini kipo. Nikimuinua yule kuna jambo lote ananiambia bwana nimevunjika moyo, hivyo kuna hili limeendelea hapa nyumbani kwangu, nimekata tamaa. Wengi wanakata tamaa ndoa. Nakuta ni changamoto inamfanya hata Mungu amsahau, mwingine uchumi. Kwa hivyo baada ya hapo tutaongea mawili matatu, tunaomba pale, aidha pengine kama na shilingi 2000 5000, na basi kwa leo upate tembele na mtia moyo, unakuta wiki ijayo anakuja kanisani anasimama. Kwa hivyo ni njia ambazo huwa tunazitumia. Mengine rohoni ni maombi, unamuinua kila wakati, Mungu mtie nguvu, mpe stamina ya rohoni, unakuta anasimama. Kwa hivyo ya mwilini na ya rohoni yanatendeka kwa pamoja, ili mradi kumuinua mtu.
Watumishi na vita kubwa sana, hasa vita ya maneno kwenye mitandao, lakini pia kwa baadhi ya watu ambao walitambua kweli ile ya Kristo.
Naam.
Mtumishi, unaweza kutuambiaje sisi ama kuwatia moyo wale watumishi ambao wako majumbani, lakini pia ambao wamekata tamaa, lakini wana ndoto ama njozi za kufungua huduma? Kwa kweli experience yako unaweza kuambiaje? Wamevunjika moyo lakini wanatamani kufika at least kwenye huduma ambayo hiyo imefika hapa.
Amen. Kunenwa, kusemwa mabaya, kukatishwa tamaa ipo, kwa sababu kama walifanya hadi kwa Kristo, ndio maana Kristo akasemaje, kama kwa mti uliye mkavu, mbichi, kwa huu mti mkavu itakuwaje? Kwa hivyo ni kwetu sisi mashambulizi yapo, lakini yanapokuja ni sehemu pa kujitwalia neema ya Mungu kwamba yuko unachokifanya kuna Mungu yuko mbele yako, kwa sababu vita haiji kama Mungu hajidhihirishi ndani yako. Vita inakuja kwa kile ulichonacho. Kwa hivyo wale watumishi ambao wanaanza, mimi niwaambie kwamba wasikate tamaa. Vita inapoinuka ndio sehemu pa chakula kwao. Wana wa Israeli wakaenda Kanani, wakakutana na majitu, wakarudi wakatangaza, wakasema Bwana tulikutana nao sisi kama panzi. Lakini kuna wawili akina Joshua wakasemaje, Bwana wale tuliowaona kule si kile ni chakula kwetu. Kwa hiyo vita inapoinuka ni sehemu ya chakula cha rohoni. Pambana, ukishinda hapo ndio umekula vya rohoni. Kwa hivyo acha ije vita, lakini chakula cha rohoni najua kinakaribia wakati vita inainuka.
Tubarikiwa sana ibada ya leo. Watoto wameimba, lakini pia watoto wametufundisha vitu mbalimbali. Lakini matumaini pia watazamaji ambao walikuwa wanafuatilia ibada live pia wamejifunza vitu vingi sana mtumishi. Watoto mtumishi, leo hii hasa jambo lao kubwa lilikuwa ni lipi?
Amina. Kwanza niseme utukufu kwa Bwana kwa hao watoto waliyosema au kuyafanya. Watoto, jambo kubwa ilikuwa kwamba leo kanisa linazaliwa. Kwa hivyo kama linazaliwa, ili kumaanisha ya kwamba kanisa leo ni mtoto mchanga, tuliona kwamba hawa watoto tuwafanye kuisimamia ibada ya leo iwe kama sehemu ya kuwakilisha mtoto aliyozaliwa leo. Ndio maana tumewaweka watoto wafanye ibada yao, na kwa kila mwaka huwa tunafanya, lakini kwa kila mwaka tunaandaa kwa jinsi Mungu alivyokusudia tufanye. Kwa hivyo hiko alichokifanya leo ni uwakilishi wa kuonesha kwamba Mungu, kanisa letu linazaliwa tena kwa siku nyingine kwa miaka 14. Ndio maana tumewaongoza watoto kusimamia haya. Naam.
Taifa inavuja damu mchungaji. Na tamani uzungumze na Watanzania ambao mioyo yao imevunjika kupitia matukio kadhaa hapa nyuma ambayo yametokea wakati wa uchaguzi, lakini pia baadhi ya taasisi za kidini wameweza kufanya maombi kwa ajili ya kuomboleza ndugu zetu wale ambao wametangulia mbele za haki. Mchungaji, Natamani neno lako la faraja kwa Tanzania katika kipindi hiki kigumu cha majonzi.
Ndio. Majonzi yametokea, wa kuumizwa wameumizwa, wa kuangamizwa wakaangamizwa, kuna baadhi ya wengine wamekwaruzwa, lakini kubwa sana kwa haya yaliyotokea, hili sio tendo la kawaida, haliko mwilini, liko rohoni. Hii vita kama watu wa rohoni hatuko makini kwenda kuliinua mbele za Bwana, ni jambo linaweza likawa na muendelezo. Kwa hivyo linahitajika kama kanisa tunasema nini mbele za Bwana, kwa sababu agano la amani kwenye Malaki 2 ukisoma kuanzia 5 anasema ameliacha kwetu, akasema nimewapa agano la uhai na amani. Kwa hivyo tutakaposimama kwenye nafasi kwa maombi, taifa lolote ambalo linajuta kwa wakati fulani, watu watakaosimama kwenye hayo maombi, unakuta Mungu anafungua malango. Kwa hivyo inawezekana vita hii imekuja kwa sababu tukajisahau mahali kama watumishi wa Bwana. Tumeona amani imetawala Tanzania tukasahau. Kwa hivyo hapa tumegongewa kengele na Mungu kwamba tuamke tuingie kwenye maombi. Hii amani haiishi yenyewe, inahitaji watu wa kuilea ambao hao waliopewa agano la amani ambalo mimi na hao watumishi wa Mungu. Kwa hivyo tusimame kwenye zamu. Ndio maana Nyakati wa Pili mlango wa 7:14 hadi 16 anasema walio wa kwake, walioitwa kwa jina lake, wakijinyenyekesha kutafuta uso, wakiziacha njia zao mbaya, anaponya nchi. Kwa hivyo nchi yetu Tanzania haiwezi ikaponywa kama walioitwa kwa jina lake hawajatafuta uso wa Bwana, haiwezekani. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kutafuta uso wa Mungu ili mradi Mungu aponye hata hayo maumivu yanayotokea leo, kwa sababu shetani anayatafuta ili iwe mwendelezo kwake. Kwa hivyo kama ni mwendelezo, si pia tumtafute Mungu anayeweza kutengua haya yaliyokusudiwa.
Kwa ndugu zetu wako hapa Dar es Salaam, lakini pia wengine wako mikoani na wengine wako kwenye wilaya tofauti, wanatamani kuweza kufika kwenye ibada za hapa kanisani, kila ibada kuu, lakini pia na ibada za katikati. Kwa kuwazungumzia, lakini pia kwa kuwasaidia, kanisa liko wapi, lakini pia ratiba za ibada zikoje?
Kanisa kwanza linaitwa Azoto Deliverance Christian Assemblies of God, CAG. Kwa hivyo tuko Majohe Radachuo, jirani na shule ya msingi Mji Mpya. Kwa kufika, ili afike mahali hapa kwa Gongo la Mboto, atafute magari yanayotangaza Radachuo, ama apande magari yanayopita njia ya Viwege, ashuke Majiwe Halisi. Akishuka Majiwe Halisi aambie kwamba anaenda Radachuo. Akifika Radachuo, ili kanisa ni maarufu linaitwa Azoto. Azoto ni mahali ambapo Filipo alikwenda kuhubiri, alikwenda mahali fulani kuhubiri neno. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoka Samaria kwenye neno la Mungu, kwenye ibada. Wakati anatoka ibadani, akawa akafungua gombo la chuo anasoma, lakini anachosoma haelewi. Baadaye Roho Mtakatifu alimtokea Filipo anamwambiaje, muulize huyu anachosoma anaelewa. Alipomtokea anamuuliza, yanakuelewa hapo? Anasemaje, nitaelewaje wa kumuelekeza hayupo? Kwa hivyo akasema basi kama maji hapo nikakuzamishe kwa maji ili ukapate kufanyaje, kuokoka au kumjua Mungu. Akamzamisha kwenye maji kumbatiza. Alipotoka kwenye yale maji, Biblia inasema Filipo akaondolewa pale kwa Roho Mtakatifu. Ina maana mwenye gari ambaye huyu alikuwa haelewi maandiko, alikuwa na gari, aliachwa yule akaondolewa kwa njia ya Roho Mtakatifu, kakuta mahali panaitwa Azoto anahubiri neno. Kwa hivyo ina maana Azoto ni mahali paonekanapo muujiza. Kwa hivyo hapa ni mahali pa muujiza wa mtu ambaye hajatendewa jambo lolote. Inatendeka miujiza mikubwa sana hapa. Hapa yako mengi sana yanafanyika, yani mahali Azoto kama neno lilivyo. Hii unaipata Matendo ya Mitume mlango wa 8 kuanzia mstari wa 27 ukiteremka unaikuta hii habari iko hapo. Kwa hivyo tunaitwa Azoto kama inavyoonekana Betheli ni jina takatifu ambao mahali miujiza inatendeka. Kwa hivyo niwakaribishe sana, wakaribie mahali hapa. Kwa namba kama wanahitaji mawasiliano watafute katika 071757 6639. Narudia 071757 6639 ama 0793 57 6639. Narudia 0793 57 6639. Tunapatikana mahali hapa kwa utukufu wa Bwana. Kwa hivyo muda wowote, siku ya Alhamisi tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi, tunashinda kanisani kwa maombi. Siku ya Jumanne huwa tunatafuna neno, yani tunajifundisha vitu vya rohoni, kuelewa juu ya ukuu wa Mungu. Ukifika siku ya Jumapili ndio ibada za matendo makuu zinafanyika. Kwa hivyo aliyeshindwa kabisa, wagonjwa wamefika mahali kashindikana, wawalete. Ni wengi mno hapa, ukitafuta ushuhuda wengi hapa matasa ambao hawajazaa, na wengi nilionao, wengine walikuwa ni wapagani, wengine dini nyingine kabisa, lakini yamefanyika. Kwa hivyo uwe tasa, uwe mgonjwa ikashindikana, beba leta mahali hapa, Mungu anafanya, wala sio mimi, isipokuwa Bwana anatumia madhabahu na mjoli wake aliyopo mahali hapa. Kwa hivyo nikukaribishe sana
Kwa kumalizia, kupitia mitandao ya kijamii mnapatikanaje mchungaji?
kwenye mitandao ya kijamii. Akitaka atupate YouTube, Twitter, kote aende katika Azoto CAG, aandike Azoto CAG ama Azoto Deliverance Christian Assemblies of God, akiingia kwa anatupata.
Utapatikana kwa njia hiyo, kwa mitandao yote. Akiandika hivyo tu tuko hewani, tunapatikana. Na hata ibada ya leo nashukuru iko hewani, akiandika kwa hilo jina naipata.
Nikushukuru sana mchungaji.
Amina, ubarikiwe mno.
Madam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa ibada.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Umependeza pia.
Asante sana.
Wakati ibada inaendelea, nilikuona hapa wakati tunaratibu kwenye upande wa keki ya watoto, hususan huduma ambayo imetimiza miaka 11 nafikiri. 14, okay, I'm sorry, miaka 14. Umeonekana ni mmoja kati ya wadada wa mama, lakini pia watoto wa kike ambao ume show experience kwa namna ambavyo umeweza kuzungumza. Kwa upande wa watoto wa kike, ili mtoto wa kike ama binti kujiamini, mara nyingi mnazingatia misimamo gani?
Cha kwanza naweza kusema kumtanguliza Mungu mbele. Ya, unapokuwa na una Mungu lazima ujiamini, kwa sababu unakuwa una Mungu na ukiongozwa na Mungu, na niweze kusema hivyo, lazima utakuwa unajiamini. Yani Mungu ndio kila kitu. Unapomtegemea yeye na kumwamini yeye, basi lazima uwe unajiamini.
Lakini kwa watoto wa kike imekuwa ni tofauti, kwa maana wanasema kwamba wengi wao wanapoteza confidence mbele za watu. Unadhani kipi hasa ambacho kinawafanya wao ku lose confidence kwa haraka mbele za watu?
Labda ni wao tu, hofu yao tu, wao tu, yani kujihofia wenyewe ndani yao, wanajihofia tu wenyewe. Mimi naona wajiamini tu, yani hivyo wajiamini tu.
Kuna swali nataka tuzungumze, kwa maana ni ndivyo dunia sasa jinsi ilivyo. Wanasema kwamba mtoto wa kike kulala na mwanamume ama kufanya sex kabla ya ndoa, tayari unaingiza vitu rohoni, lakini pia unafungulia milango mingine ya kitofauti ya milango ya kiroho. Kama dada ambaye tayari uko kwenye ndoa, una lipi la kuzungumza na mabinti lakini pia na vijana kwenye engo hiyo?
Mimi naomba tu wajitunze kweli. Ukifanya hivyo kuna milango fulani unakuwa kama hivyo ulivyosema, yani
Natamani uzungumze kiroho zaidi, kwa maana wewe ni mtu wa kiroho.
yes. Ni kweli wajitunze, wasubiri wakati wao, maana wakati wa Bwana ndio wakati sahihi, na Mungu wetu hawai wala achelewi, anajibu kwa wakati. Kwa hiyo asiharakishie tu maisha kuona kwamba labda umri unakwenda, labda kuna wenzangu wana maisha hivi na hivi. Hapana, wapige goti mbele za Mungu. Siku yake ipo, of course inakuja, amuombe Mungu, wadumu tu kwenye kuomba Mungu, basi hayo hayatakuwepo. Lakini akiharakishia labda nimemwona fulani ana maisha haya, mbona bado binti kama mimi na mimi nipo tu, hapana. Ndio matokeo yake unakwenda unajiingiza katika vitu vibaya. Matokeo yake tunaona sasa hivi mambo, mabinti wengi wanaharibikiwa, wapo kwenye mambo mabaya, wamejiingiza kwenye anasa. Yani kikubwa tu ni kumwomba Mungu, ajue kwamba Mungu yupo na wakati wangu najua upo. Fulani leo amepata, najua yuko na mimi, kesho yangu. Ni kumwamini tu. Yeah.
Zile pressure za watoto wa kike kuona kwamba umri unakimbia lakini bado wako kwenye ndoa, unadhani labda pengine ndio inayochochea sana kuweza kufanya mambo kama hayo?
Yes. Hiyo ndio sababu kubwa inayosababisha wafanye mambo kama hayo kabla ya kuwa kwenye ndoa. Kama nilivyosema hapo awali, yani wanaona kwamba kwa nini labda rafiki yangu labda nilisoma naye, yeye mbona amewahi amefanikiwa, na mimi kwa nini kwa hapa, yule nilikuwa naye tumekuwa wote tukasoma labda primary hivi tumemaliza, mbona mwenzangu yuko hivi, mimi mpaka hapa, na mimi mbona labda sioni mabadiliko, sioni nini? Hapana, yani yote ni kujiamini mbele za Mungu na tumuombe Mungu ajue tu kwamba muda wangu upo, ukifika basi na mimi nitafanikiwa. Yes.
Rai gani unatoa kwa vijana? Unatoa rai gani kwa vijana?
Nitoe rai kwa vijana wote wa kike na wa kiume, au niongelee sana mabinti?
Nafikiri itapendeza zaidi kwa
Okay. Mabinti zaidi. Nasema tu wadogo zangu, mabinti wetu, wadogo zetu, tumuombe sana Mungu. Tumuombe Mungu. Yani kikubwa kuto kukata tamaa. Ya, kuto kukata tamaa na tuzidi kuomba Mungu. Yani kwamba unajua ni kesho tu nitafanikiwa. Nimekosa leo ama napitia katika changamoto hii, napitia tu katika maisha fulani, na yasiwatoe nje, yani yasiwatoe kwa Mungu. Yani tamaa zile zisisababishe akaacha ile njia ambayo imenyooka ya Mungu, akaenda kwenye njia ambayo ya kumwacha Mungu.
Yani nitoe tu huo wito kwamba wasichoke, wamuombe Mungu, basi watafanikiwa, na iko siku ataona naye Mungu akimletea baraka zake. Yeah.
Subscribe Miujiza TV.